Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga, Mwashamu Askofu Methodius Kilaini, askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Bukoba, wapendwa mapadri, wapendwa masista, wapendwa sana mashemasi, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Karumna na Kanyanyazi, Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, utarejeshewa, utarejeshewa. Huu ni mwaka wa jubilei, ni mwaka wa urejesho. Lakini na harusi ya Kana palikuwepo na urejesho wa aina sita kadiri ya mabarasi sita. Na mmekuja hapa, mimi nawahakikishia mtarejeshewa. Bikira Maria ni afya ya wagonjwa, tunaomba mrejeshewe afya. Palikuwepo aibu, divai iliisha, lakini pakawepo na urejesho wa heshima. Naomba Mwenyezi Mungu awarejeshe heshima. Nyota njema huonekana asubuhi. Maisha yake Bikira Maria, nyota njema ilionekana asubuhi, alikingiwa dhambi ya asili. Arakulira gombole minabire. Tunasema omwana ni nyina. Naomba wanaume mtanisamehe. Omwana ni nyina. Naomba turudie omwana ni nyina. Kwa sababu ya ile miezi 9 na. Tumekuja kwa mama kama tulivyosikia somo la kwanza. Somo la kwanza kutoka Isaya sura ya 66 mstari wa 12 hadi wa 13. Maana Mwenyezi Mungu asema, nitakuletea fanaka nyingi kama mto, nanyi mtanyonya na kubebwa. Tumekuja kunyonya kwa mama. Tumekuja kubebwa kwa mama. Na ukibebwa bebeka. Unajua kengine kakiwa mgongoni kamguu kananyosha, kanafanya hivi. Ukibebwa bebeka. Kama mama mtulizavyo mwanawe, kadhalika mimi nitawatulizeni. Tumekuja kwa mama atutulize. Mama Maria, mama wa wote, tumekuja kama watoto. Omwana anura na ashalira. Wale wanasema omwana anura na ashalira. Mtoto ni mtamu, mtoto ni mchungu. Akipata division 1 ni mtamu, akipata division 0 ni mchungu. Omwana anura na ashalira. Tumekuja kwa mama kusema abana bashalira, abana bashalira, aliyendwara abana bashalira, tibu shoga abana bashalira. Kuna mtoto mmoja alikuwa apendwi na mwalimu fulani darasani. Akipiga viboko viwili kila mwanafunzi anapigwa vitatu. Anamuonea mpaka toto kakimuona kanaogopa. Alikuwa anakachukia. Siku moja wameingia darasani wakasema wamisionari wamekuja watatoa zawadi, mjipange mstari. Katoto kakawahi kajipanga mbele pale karibu na ubao. Sasa yule mwalimu anayekachukia akakaona, akakatoa pale mbele, akakapeleka nyuma, kasiwe ka kwanza kupata zawadi. Wamisionari mmoja akasema, mbona nyewe watoto mmekuja karibu na ubao sana? Naomba mgeuke sasa, mgeuke huku kwa nyuma, kuna nafasi. Na zawadi mtaanzia nyuma. Akaanza na kale katoto. Huo ndo tunaita urejesho. Naomba leo hii mama akuombee urudi kwenye nafasi yako.
Pawepo na urejesho. Huu ni mwaka wa Jubilei 2025, ni mwaka wa urejesho. Lakini na katika harusi ya Kana palikuwepo na urejesho, urejesho wa aina sita kadiri ya mabarasi sita. Ndiyo mahubiri yangu. Urejesho wa kwanza ni urejesho wa furaha. Divai ilipoisha, wengine hawakuwa na furaha. Divai, ukisoma Zaburi sura ya 108 mstari wa 15, divai inayofanya moyo wa mwanadamu kuwa na furaha ni divai inafanya moyo wa mwanadamu kuwa na furaha ukinywa kwa kiasi. Bila divai harusi inapwaya kule Kana, Wayahudi walipenda sana. Sasa Bikira Maria tunamuita katika litania sababu ya furaha yetu. Naomba leo hii awe sababu ya furaha yetu. Kama una furaha, pawepo na urejesho wa furaha katika familia. Kuna mtoto darasani nilikuwa nafundisha watoto. Sasa